Point. Hiyo imeenda kuenda.
Inakuwaje watu wangu wa nguvu, mimi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA. Siku zote nahakikisha kwamba nazunguka sehemu tofauti kwa ajili ya kuhakikisha pia kwamba nakuletea stories tofauti ambazo nahisi kwamba ni muhimu sana wewe ukizifahamu. Leo tupo maeneo ya Outer Ring Riverbank Estate na nimefanikiwa kuweza kupatana na Eunice Lavina na yuko hapa tupige naye story tumjue na tujue mambo mengi tu kumhusu. One of the things ambayo it's very outstanding licha ya kwamba unamuona sasa hivi ni kwamba she can play football and that is something ambayo utaona baadaye, lakini kwa sasa nataka tupige story na yeye, tuzungumze naye tujue mambo mengi kumhusu. Mambo Kwa salama?
Poa sana. Kabisa.
Kwanza nasema asante sana kwa kunikaribisha huku kwenu. Ni mara ya kwanza nimefika huku, sijawahi kufika huku, lakini nasema asante sana.
Karibu.
Afu pili nasema pia asante kwa kukubali mwito wangu na kunipa exclusive interview, tupige story Wakenya wakujue. Naomba ujitambulishe.
Okay, kwa majina ni Eunice Lavina. Nilizaliwa upande wa Makueni, lakini kwa babangu ni Kitui. Nilizaliwa sehemu inaitwa Mtito Andei, nikagrow. Wakati wa kiwango cha kuingia shule nikaingia tu kama watoto wale wengine, lakini cha kushangaza vile niliingia ile shule nilipata mimi niko different pale. So nilikuanga na my cousins na brother yangu, lakini sa wakati niliingia shule niliona life yangu si kama ya hao wengine, lakini hata hivyo nikachangamka na life, though sikuwa nimeji accept by that time. Nilikuwa tu naishi life, tuseme tu life ya kujihate. So nikaendelea tu na life. So siku moja kuna tuseme kijana alikuwa best ya brother yangu, walikuwa wanasoma pamoja. Akakuja akaniambia, "Unajua nini Eunice, wewe unaweza fanya chenye tunafanya." Nikamuuliza, as in, yani aje? Si unajua those days ilikuwa around 2, 2 or 3, 2, 2, 2 hapo. Mimi ikakuwa saa nikaona huyu jamaa na ni kijana amenipea challenge, nikakuwa nikifikiria naweza fanyaje. So nikaanza kuanza kujiaccept, lakini nikakuwa bado hapana, naona niko different na watu wale wengine. Najiuliza, "Ai, mbona wanatembea na mimi huwa sitembei?" So ikafika hata pale nyumbani, nikiwa pale unapata ni kama nataka kujitenga. Nilikuwa na cousin juu brother yangu yeye alikuja akamaliza shule, najua alikuwa mkubwa wangu na mbali, akamaliza yeye akaishia kuja sasa Nairobi. My parents walikuwa wanaishi Nairobi kutoka kitambo. Mimi nimelelewa na my grandfather na grandmom, lakini grandmom alipass, nikabaki na grandfather. So wakakuwa tu wanani encourage, lakini nakuwa nataka kukaa peke yangu. Nikikaa peke yangu, cousin yangu anaitwa Sheila alikuwa anakuja ananiambia, "Ah, ni nini mbaya, changamka tucheze." So nikawa na nini, shule kulikuwa na competition, naona watu wanakimbia, naona watu wanacheza ball, nikaanza kuingiwa na hiyo hamu ya kutaka kucheza. Nikaendelea, lakini that time sikuwa nacheza, tulikuwa tuna watch. Kaendelea tu sasa, nikaanza kuja accept kidogo kidogo. Tukikaa kuna certain teacher alitoka transfer shule fulani, akakuja shule yetu, ilikuwa inaitwa Iviani. Vile alikuja akaniangalia station yangu, akakuwa anataka kuniongelesha, lakini anaogopa. Najua kuna watu wanaona unaweza kuuliza hivi ukasirike.
Yeah, true.
So this teacher alikuwa anaitwa Teacher Anton, nampenda sana though is a retired teacher. Alikuwa anaitwa Anthony Mutua. Alikuja akaniita siku moja, akaniambia, "Eunice, kuanzia leo nataka nikiitisha homework unafanya nini? Unajiletea we mwenyewe, usipatie prefect kitabu chako, nataka we mwenyewe unajiletea." Nikakaa hivi nikauliza, kwani huyu teacher ananidharau ama ni nini? But I thank God alikuwa anani prepare. Alikuja Nikifanya homework, mi najipelekea kitabu. So siku moja akaniita akaniambia, "Eunice, nataka tuongee na wewe." That time hatukuwa na lesson hiyo day. Yaani kulikuwa na hizi mambo na sports, na kukiwa na sports vile watu wanajitayarishia, hakuna kuingia classes.
Yeah. Mm.
So yeye aliniita. Akaniuliza, "Eunice, umeokoka?" Nikamwambia hapana. Alafu najua nilikuwanga roho chafu, nilikuwanga mbaya.
Mhm.
By the way sikuwa nacheka vile unaona tunacheka.
Mhm.
Akaniambia, "Unajua ni vizuri kuokoka. Unajua ukiokoka maisha uchange." Akanipatia Bible. Guess what, Ali?
Mhm.
Nilichukua hiyo Bible nikamgonga nayo, sikurusha, nilimgonga.
Ukairusha. Mm. Mm.
Nikamwambia sitaki upuzi unaniambia. Like, but teacher haku give up na mimi.
Mhm.
Akaendelea tu kuniongelesha. So one day nikakubali.
Mhm.
So nilikuwa tunaenda Sunday school lakini ile sikuwa nimeokoka, sikuwa hata mind yangu iko huko.
Okay. Mm. Mm.
So siku moja nikaambia God, now you have to change me. Nimechoka na hii situation ya kujichukia. I want to love myself.
Mhm. Mm.
Actually, Mungu alinirehemu, nilikuja nikaokoka na nikaji accept na nikajipenda.
Mhm.
So vile niliji accept sasa nikakuwa saa kama ni kucheza, kuna hii game inaitwa kati.
Mhm. Mm.
Unanipata nacheza na wengine.
Eh.
Eh, kabisa.
Okay.
Kama ni ball nacheza na wengine. Nikazoea sana nika catch up na life, lakini saa vile nilifika class 6 nikaambia my mom, no, mi nataka kwenda shule ya watu wako kama mimi.
Mhm. Mhm.
Juu ilikuja ikajua I'm not the only one, niko hivi.
Mm. In the world, yeah, like there are other ones.
Yeah.
Yeah.
So my mama akanitafutia shule, alinipeleka shule inaitwa Masako School for the Handicapped.
Mhm. Mhm.
Nilienda huko kazi class 6 huko, sasa nikamaliza form, nikamaliza mambo ya primary, nikaenda high school Joytown, nikamaliza high school, nikaingia college, nikamaliza.
Mhm. Yeah. Mhm.
And nilifanya telephone operation and reception.
College ulifanya course gani? Mhm.
Yeah.
Yeah.
Nilikuwa nataka secretarial, lakini because of my hands, ukiangalia naona mkono wangu vile iko, hii kidole waist type ni fupi.
Mhm. Yeah. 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 Okay.
Alafu pia kuna hii niko na condition inaitwa mirror movement disorder.
Mhm. Mhm.
Mirror movement disorder ni rare kuipata na watu, but mi nili accept.
Mhm.
Hii ni ile napata chini ya hii mkono nafanya, ndio ingine nafanya, lakini nikikuita naona ina try kukuita.
Mhm. Oh.
Yeah, hivyo.
So sasa hivi if it's a disorder ambayo it can get anyone.
Yeah. So tuseme nikipiga kitu na kuinia mi naweza nikakugonga.
So one hand does something, the other one does the exact same thing.
Yeah, one hand copies the other.
Okay.
Yeah.
Mhm.
So nika drop hiyo, nika drop secretarial, nikachukua saa telephone operation and reception.
Mhm. Mhm.
So hiyo ina mambo mengi.
Ah, yeah.
Vile nilivyomaliza nikaingia attachment KNH, nikafanya attachment KNH, nikamaliza, nika apply volunteering, nikamaliza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Then so 2016 saa nikaamua saa ni come home. So nimekuwa na hiyo process saa ya kutafuta job. Yeah.
Wow. Now, how has it been so far? Have you knocked some offices? Umepata any response?
Okay, ku apply jobs na apply lakini sijafanikiwa bado.
Hujafanikiwa bado. Yeah.
Lakini najua tu God's time is the best.
True.
Kama Mungu alisema nitapata job, hiyo najua nitapata.
Mhm. Mhm.
Na kama haitapatikana naomba God anipatie capital, niweke my own business, nijiandike.
Some true. Yeah.
Like kuna business yenye nataka, ninataka amount of money, juu nataka cosmetic and beauty.
Mhm. Mhm. Mm. Yeah. That is what you love also.
Yeah. I love, as you can see my kucha, naweza pia nikakuweka nails.
Yeah. Yeah. Oh, wewe ndo umejieka hizo.
Hii nilienda kuwekwa na beshte yangu, but najua kuweka.
But unajua kuweka. Okay. And I just want to know, like, how did you develop the love for football?
Ni vile. Okay, nilipata tu, nilipenda tu. Nilipenda juu ya this guy called Ronaldo. Naonanga tu akicheza smart, Cristiano, yeah.
Mhm. Cristiano. Mm, mm.
Napenda sana. So, ilikuja tu ikaingia kwa mind na kutoka hapo sasa vile saa nilimaliza college, nikakuwa tu na watch na watch.
Mhm. Mhm.
So vile tulikuja huku, nikasema badala niwe nakaa bure, wacha niwe nacheza ball.
Mm.
Najua pia na najua, yeah, najua sina miguu na haiwezi, sitaamka hivi siku moja ime. Like my sister akiwa mdogo alikuwa ananiambia, "Unajua ni Eunice, Nikikuja next time utapata umemea miguu.
Mm. Your small sister.
Yeah, mwenye amekukujia.
Oh, yeah. When she was small. Oh, she's younger than you, of course.
Yeah, she's younger than me.
Yeah.
She's our last born.
Uh-huh. Mm-hmm.
So najua kabisa sitaipata miguu na itakuja.
Mm.
Na unajua kuna vitu zingine, unajua tuseme kama wewe ni miguu haifanyi. Kuna vile unaweza ombewa usimame, but me I was born without.
Mm. Ifanye. Yeah. Without the legs. Yeah.
Yeah, nasemanga without lower limbs.
Yeah.
Yeah, so nika accept na sasa nikakuwa juu napenda kucheza ball, nikasema mikono yangu, what your feet can do, my hands can do better for me.
Wow. No, that's amazing.
Yeah, that's my motto.
And what would you say is one of the main challenges zenye you feel like people who are abled differently, that is, who are disabled, what would you say is one of the main challenges wanapitia apart from hiyo ya kujikubali?
Yeah.
Because ya kujikubali, I think it's usually the first one one has to face, na si rahisi.
Naona na si rahisi. Si rahisi. Okay, challenges ziko. Like mi hutumia wheelchair na tunaishi third floor.
Wow.
So kutoka third floor kukuja chini ni challenge.
Yeah.
Juu lazima nikuwe na mtu either anibebe ama mtu ako strong enough aniteremshe na wheelchair.
Kubeba. Yeah.
Juu unaweza niteremsha kwa wheelchair na kwa stairs, unaweza inua wheelchair juu, miguu ya mbele juu, then unaenda tu slowly. But kama hakuna mtu strong, itabidi my sister ateremshe wheelchair, then anirudie. Naona hiyo ni kazi mob.
Hiyo ni kazi ya
Na pia unaweza pata ako na nini zake, kuna mambo zake anaweza taka kufanya. So inabidi kama kuna place nataka kwenda, ata cancel mambo zake. So hata sometimes kama ninataka kutoka, sitamwambia juu naona kabisa ako na mambo zake, anataka kutoka nini na sitamzuia.
nchi yako.
So hiyo ni challenge number one. Kwa hivyo na request tu wenye wanajenga manyumba wajenge na way that mtu ako kama mimi anaweza jihandle.
True.
Yeah.
Because I've seen like some buildings in town, I think, where they have wako na stairs za the normal ones na the ones for wheelchair.
Yeah. Ramps. Yeah.
Zinaitwa?
Ramps.
Bumps.
Ramps.
Ramps na ramps. So I think even watu wanajenga sahii, it's something they can do.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Yeah, actually I think that can work. Yeah. Uh-huh.
Challenge ingine kama ni kutoka hii wheelchair siwezi jipeleka mbali juu nitafika pahali mikono ichoke.
Uchoke.
So nimekuwa na hii dream ya kutaka automatic ama motorized wheelchairs.
Is it the one people use una press mali na kupeleka?
Yeah, yenye una press tu. Yeah.
Yeah.
Okay, kuna time nilikuja nikachangiwa but saa corona ikaingia. Vile corona iliingia, yenye nilikuwa nimesave haikuwa imefika hata 100K. Ilikuwa around 70 something. So corona ikaingia. Vile corona iliingia, bro akasimamisha job. So najua sitaacha nyumba tufungiwe.
Yeah.
Sitaacha tulale njaa and I have something. Nikasema acha tu nitoe nipatie bro juu kutoka nikiwa shule.
True.
Juu my mama alikuwa anafanya na Nakumatt na ikakuja ikaisha. Ikakuwa sasa hawezi fanya job tena, alafu akaget msick. Mathe anakuanga msick, so akakuwa hakuna job anaweza fanya. So mi nalelewa na bro. Yeah, so nikatoa chenye nilikuwa nimesave nikatoa, nikapea bro, akaanza kulipa nyumba juu tulikuwa around 4 months, 4 to 5 months hivyo, sijui ilikuwa months ngapi kama hatujalipa, bro amesimamisha job. Kukula pia unajua, pia grandfather wangu ni msick, huwa ana survive na dawa. So nikapeana ikabaki hivyo. So watu huwa wananiuliza, uliweza kubuy ile wheelchair? Naambia hapana, pesa ilienda wapi? So unajua utaelezea mtu, lakini si unajua mwanadamu ni mwanadamu. Kuna wenye wanaona maybe nilikuwa na wakoni, maybe nilikuwa nadanganya, but to be honest, nilipea my bro, tukatimiza mahitaji ya home.
True. Yeah. Yeah.
So nakuanga na hiyo dream ya kuwa na hiyo wheelchair. Juu nikiwa nayo itakuwa kama ni kwenda place, sitasumbua mtu.
Hautasumbua watu.
Kama ni kutafuta mtu, ni mtu tu wa kuniteremsha. Na pia kuna vile, kuna zenye pia zinaweza teremka stairs.
Yeah.
So naomba God tu, ama kama kuna mtu ako na hiyo uwezo, anaweza nidonatea tu moja.
True. Yeah. That is amazing.
Yeah.
Tumekuwa tukipiga story na Lavina, right? Eunice Lavina.
Yes.
Si ndio? Tumekuwa tukipiga story naye, she's amazing and I think she's really strong.
Yeah.
Mtu ambaye she's grown up and it didn't take you long kujikubali. You were like class 6?
Nilija accept kutoka nizaliwe, nilija accept nikiwa class 6.
Class 6.
Yeah.
Na kuna watu mpaka sahii they are over 30, they are over 20 years, but it's been hard for them kujikubali. What can you tell them?
Okay. Enye iko for one, you have to love yourself. Bila kujipenda hautajikubali. Na ndio upendo pia lazima ujipende. So ukijipenda utapendwa na utapata tu umejiaccept. Inakuja tu automatically. Juu mi siwezi kuambia vile nilijiaccept juu, lakini mimi nilisaidiwa na that teacher, but nilijiaccept kabisa. So if you are any condition, for one, usiblame God, usiquestion God. Secondly, love yourself. Naambia God akupatie hiyo passion ya kujipenda, but itakuja, inakujanga yenyewe.
Inakuja yenyewe.
Yeah, na chenye unajua unaweza fanya. Like me, hakuna kitu siwezi fanya, nafanyanga mazoezi, sometimes naendanga gym.
Ulinitumia a few videos ukiwa gym. Yeah.
Yeah, huwa nafanya gym pale. So, unajikubali, unafanya. Mimi husema, do what makes you happy. The rest is nonsense. Yeah. Na hakuna mtu atatoka nje akuje kukufurahisha.
Yeah.
No. Like me, nasemanga my best ama my boyfriend ni ball. Nikiwa na ball na play na play na by then nimepata mabeshte. Ukiingia kwa YouTube channel yangu, utaona pale nacheza ball na mabeshte pale.
Boy, yeah.
Yeah.
Okay, tumekuwa tukipiga story na Lavina na she's amazing. Baadaye tu tunaenda nje atakuwa anacheza hii ball, then you will see that. Na nataka tumalize hii show lakini so nataka kama kuna kitu ambacho sijakuuliza, kuna kitu unahisi ni vizuri useme, this is your time. Ama uambie nini mashabiki wako wa pale YouTube.
Okay, mi niko na channel yangu ya YouTube na pale najiita Eunice Reuben. Natumianga tu short name, najiita Eunice Reuben. Ukiingia pale unaweza subscribe, utaona mambo yenye nafanya. Alafu pia government na wa request, kuna watu wako huku nje tumesoma, but kupata hiyo opportunity,
Yes, I was about to talk about that, yeah.
kupata hiyo opportunity ni ngumu. So government, I request you, you consider people with physical challenge. Yeah. Ama kama like Safaricom, yeah, kama kampuni kama hizo unaweza pia tuajiri.
Kabisa.
Yeah, we can do what others can do.
Yeah. Yeah.
Unajua kuna kitu unaweza pata hauwezi fanya lakini ninaweza.
Kweli. Yeah, nimekuwa nikipiga story naye Lavina, na mmojawapo wa vitu ambavyo ni outstanding ni kwamba amesoma tayari but she doesn't have a job.
Yeah.
Umesema course inaitwa nini?
Telephone operation and reception.
Yeah, telephone operations and reception. Watu wangu wa nguvu, if you have any opportunity out there, maze, you can hook her up with a job. Unajua she can do it, unajua. Alafu pia she has a YouTube channel. Watu wangu wa nguvu, nitaweka link pale kwenye comment section.
Pia kwa field ya kuact, pia hupenda kuact, najua I can act, ni vile sijawahi pata hiyo chance.
Yeah. Okay.
Yeah.
Yeah, pia anaweza ka act. Anyways, mimi naweka link pale, lakini sitaki nimalize hii show kabla tuweze kumwona Eunice Lavina akicheza hivyo basi, wacha tuende sisi tukacheze mpira.
Point. Hiyo imeenda kuenda.
Hapana, nipige maji. Nataka ukae hapo uishike. Nikipiga nduki.
Nice one, nice one. Watu wangu wa nguvu, nimekuwa nikipiga story na Eunice Lavina. Umenihemesha kweli.
Pole.
Haina noma, but this is really amazing. Kuna kitu pengine ungependa kusema ya mwisho?
Watu tu mtu ni apende kile huwa kinamfurahisha. Kama mimi napenda ball sana, napenda football.
Yeah.
Lakini juu sina feet, mimi tu na mikono.
Kabisa.
Ninapenda.
Yeah.
I'm proud of myself.
Yeah.
Yes.
Kabisa. Watu wangu, kuna kitu kingine?
Kenya unaona kinakufurahisha, focus on it.
Wewe fanya tu. Yeah.
Kama uko na talent, usilalie.
Kabisa.
Yes.
Okay, watu wangu wa nguvu, mimi naitwa Presenter Ali. Link ya channel yake naiweka kwenye comment section. Naomba show some love, show some support. Nenda utazame videos zake, subscribe. Alafu pia kikubwa zaidi ni kwamba nakuletea content ambayo ni amazing. Pia hakikisha kwamba if you're new in the channel, you subscribe to Presenter Ali's channel and I will see you guys in the next video. Peace.